Manowari za jeshi la Marekani zinasafiri kuelekea Gaza kwa shughuli za kibinadamu, ikiwa ni amri ya rais ya kujenga gati linaloelea baharini ambalo litatua kwenye fukwe za Gaza ili kufikisha misaada kutoka kwenye meli.
Once constructed and it's
Mara baada ya kujenga na kuwa tayari kikamilifu, tutaweza kusukuma takriban milo milioni 2 kila siku hadi pwani kwa ajili ya msaada.
Lakini wataalamu wanasema mchakato huo unachukua muda mrefu na gharama kubwa.
The joint logistics over the shore is
Usafirishaji wa moja kwa moja kupitia pwani ni suluhisho la muda tu. Kwa kweli, njia bora ya kufikisha misaada ni kwa malori.
Lakini malori na vituo vya usambazaji vimekuwa vikilengwa na kuibiwa na kuwaacha raia wa Palestina wakiwa na njaa. Gati linaloelea litachukua wiki kadhaa kuwasili na siku nyingine kama 10 au zaidi kujengwa. Wakati huo huo, jeshi la Marekani na nchi nyingine kama Jordan na Misri zinaendelea kudondosha kwa njia ya anga chakula cha msaada huko ukanda wa Gaza. Hata hivyo, juhudi hizo za kila siku zinatoa afueni kidogo tu, na ndege ya mzigo aina ya C-130 inaweza tu kusambaza kiasi cha msaada sawa na lori moja tu. Jean McVeigh, mwandishi wa The New Rules of War, anasema mipango ya Marekani ya kudondosha misaada kwa njia ya anga na usambazaji kupitia gati ni hatari.
You don't know if the aid is going to the right people because
Huwezi kujua kama msaada unafika kwa watu sahihi kwa sababu huna udhibiti wa moja kwa moja juu ya eneo hilo, na tunajua Hamas wanaoibia watu. Kwa hivyo inaonekana kwangu zaidi kama mbinu ya kisiasa katika mwaka wa uchaguzi na utawala huu kusema unafanya kila kitu badala ya kufanya kitu kweli kweli.
Kila siku inayopita ya vita vinawasababishia mateso zaidi wa Palestina. Hubbah Abdi, VOA, Washington.